Tunashukuru kwa mfuko pia, serikali imetupa mfuko, tunashukuru kwa hilo, imetukumbuka. Maana ukiwa kwa mzazi wako naye akikumbuka hata kukununulia gauni unatakiwa ushukuru Mungu. Tunashukuru serikali yetu kwa hilo, kwa sababu watu wanapata upana kufanya kazi zao, wanapata uhuru wa kufanya kazi zao. Mtu kachukua hela yake ya mkopo anafanya, anapiga kazi zake, mwisho wa siku anakuwa sio tena mtumwa tena, anajituma mwenyewe, anajiajiri mwenyewe. Na yule mtu naye pia ambaye anafanya kazi yeye ataajiri watu wengine, labda makameramani, kwa hiyo ya kuwa kuna upana wa kutoa ajira. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo pia kwa serikali yetu, tunaipongeza, tunasema mitano tena, mitano tena kwa mama. Tunabutua na Mama Samia Kombolela. Oktoba tunatiki na Kombolela tunabutua na Mama Samia kama kawaida.
Nilipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio kwa rais huyu tu, hata marais waliopita walijitahidi kadri wawezavyo, lakini Mama Samia ametupeleka mbali zaidi. Mama Samia, sijui nisemeje yule mama, Mungu azidi kumzidishia, kwa sababu amethubutu kusema anataka kututengenezea studio kubwa ya kufanya film Tanzania, sio? Na sisi tuwe kama na Hollywood chetu hivi. Ni jambo kubwa sana. Ni jambo kubwa sana. Ila tu tunachomuomba mama katika utawala wake ujao, basi atusaidie mama tuweze kufanya nini? Kupata sera ya filamu. Ndio tunachokitaka, kwa sababu tukipata sera ya filamu tutapata maproducer wengi na wakubwa kutoka nchi mbalimbali, kwa sababu watakuja kuwekeza na hata sisi wasanii tutafaidika na maproducer wengine watafaidika, hata wauza vifaa kama wale pale pia watafaidika. Mitano tena. Hey, bi mkubwa mitano tena. Ah, bado.
Kwa hiyo Kobisi Oktoba
Tunatiki bila shaka, Oktoba tunatiki, bi mkubwa mitano tena, na Mungu azidi kumuimarisha, ampe afya njema, asitetereke bi mkubwa wetu, aendelee kutupambania. Usikufiche, unajua watu wengi alipoondoka mzee Magufuli, Ankali Magufuli, watu walisema nchi anachukua mwanamke, oh, nchi miradi yote CCM wataiua na nini. Lakini bi mkubwa hakupiga kelele. Alianza kutekeleza moja baada ya lingine, moja baada ya lingine. Na hatimaye leo tunazungumza miradi yote mikubwa ya kumalizika imemalizika, ya kuendelea na inaendelea kufanyika. Kwa mfano kama standard gauge, unaona sasa hivi kashatoboa mikoa kadhaa, au sio bwana? Sasa kwa nini mama asishukuriwe? Tunamshukuru mama, yani tunamshukuru kinoma noma, wanasema. Bi mkubwa tunamshukuru kinoma noma.
mitano tena.
Mitano tena.
Mama Samia
Mitano tena na Oktoba tunatiki.
Oktoba.
Sisi tumepokea kwa shangwe, tumeipokea kwa shauku kwa sababu hatukutegemea kwa kweli. Ndio maana unaambiwa kila jambo lazima mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kitu ambacho unachokifanya. Kwa sababu sisi tulijitoa katika kazi, tumefanya, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tamthilia ya Kombolela imepokewa, tuseme ni Tanzania, tuseme ni East Africa, wameipokea hii tamthilia ya Kombolela. Tunashukuru kwa kupata tuzo kwa kazi nzuri, na pia tunashukuru kupata tuzo kwa msanii wa kike bora ambaye ni Bistar. Aisee, tunajisikia furaha kubwa kwa sababu unajua unapofanya kitu au unapoifanya kazi mpaka ikaonekana na viongozi wa serikali, ni kumshukuru Mungu. Narudi tena pale pale ni kumshukuru Mungu kwa sababu ameianza kuiongelea kabla hata tujui Sabasaba itakuwa kesho ama kesho kutwa. Kwa kweli tunamshukuru waziri wetu kwa kutupokea, na kwa sababu pia tunaipongeza serikali kwa kuipa kipaumbele sanaa na michezo. Tunashukuru sana, na tunamshukuru pia Mama Samia kwa kuipa kipaumbele sanaa. Tunamshukuru sana. Sababu serikali yetu ndio imetubeba mpaka tumefikia hapa tulipofikia. Basi Mama Samia atuangalie sisi wasanii nini tutamfanyia. Mitano kama kawaida.
Kwa Mama Samia
Mitano kama kawaida, mitano tena.
tunatiki.
Sana sana sana. Mama Samia Oktoba tunatiki mitano tena. Yaani atutegemee wasanii kwa sababu ametuthamini, ametujali, ametupenda. Tuseme ametutunuku, ametupa kipaumbele sisi wasanii. Kwa hiyo akae mkao wa kula Oktoba mitano tena kama kawaida.
Maana mwenyewe kwa msisitizo kweli, maana imetoka moyoni.
Sana. Sana sana.